Hapa ndo kwenye mjadala mkubwa sana ambao watu wanaanza kuwa na wasiwasi mkubwa, kwa sababu baada ya kupokea pesa kutokea kwenye chama cha CCM kwa lengo la kurekebisha gari, sasa watu wamekuwa wakihoji sana na maswali yamekuwa yakiwa ni mengi, na watu wamekuwa wakimlaumu sana mwenyekiti wa chama cha Chadema ambaye Freeman Mbowe kwamba anashindwa nini kumwambia ukweli kwa Tundu Lissu kwamba kama kuna utofauti ambao huenda unakaribia kuingia kwenye chama hicho, basi aweze kuzungumza mapema. Watu bwana wameweza kuishi na zile nukuu mbili, na siku zote wanadamu huwa wanaangalia pale mtu anapoteleza, na Lissu bwana aliweza kuteleza baada ya kuzungumza ile kauli yake ya kwamba chama cha Chadema sio mama yake mzazi, kwamba ana uwezo wa kuondoka muda wowote saa yoyote, na kwa pale ambapo atahisi maamuzi yake yako sahihi. Hiyo ilikuwa ni kama sehemu ambayo watu wengi walichukulia kama advantage na kuweza kuona kama ni kuondoka kwenda kwenye chama cha CCM Lissu, kwamba kwenye chama cha Chadema amekosa nini? Maanake kama ni kwenda CCM anaenda kufanya nini? Hapo ndipo pamekuwa na mzizi na mtiti mkubwa sana baadhi ya wanachama, lakini pia na wale wadau wakubwa ambao wamekuwa wakifagilia chama Chadema hata katika mitandao ya kijamii kama Twitter na sehemu mbalimbali kama Facebook na sehemu kadha wa kadha. Na yote kwa yote, pengine ningetamani pia hata kuweza kukusikiliza pia mdau kuweza kutoa ushauri wako kwa kile ambacho pia kimekuwa kikiendelea na kuweza kutoa pia maoni yako kwa hiki ambacho pia tunakizungumzia kama sehemu ya mada kwa Lissu, lakini pia na Freeman Mbowe mwenyekiti kutokea kwenye chama cha Chadema. Once again short, hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment.